Wakiswahili wanasema aangalie mbele hata kope zake. Ngovi, kope zako pia ziangalie mbele. Kwa hivyo ni kufungua macho sawasawa, kwa sababu Mungu anakuwa na mipango mingi, ako na vitu mingi, ako na rasilimali mingi ambao anataka uangalie ili uzitumie. Kama vile tunafundishwa through CCMB program, uangalie vizuri mahali uko. Mahali uko si kwa bahati mbaya, kuna vitu viko hapa mbele, viko pale kwako, ambao ukiangalia vizuri utaziona, na hizo vitu zitasaidia kwa kuleta maisha bora. Akawaambia safari ya kumalizia vizuri inaanza na nini kiko rohoni yako, inaanza na mienendo yako, because mwisho mzuri is equals 1 plus 1 equals. Vile unakaa saa hii, vile unawaza, vile unaona una attitude fulani, vile unafikiria, lakini kiko ndani yako plus utamalizia na mambo ambao pengine iko na faida ama iko na hasara. Hiyo nana tu imechukuliwa na Yesu Kristo akiongea na wafuasi wake, akawakumbusha, mimi nimekuja ndio, lakini kuna watu walikuwa wanataka kunifuata, walikuwa na excuses, mimi, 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 lakini akasema yule ananifuata lazima angalie mbele, mahali tunaenda, na mahali tunaenda ni kumalizia na uzima wa milele, na barabara tunakanyaga tukanyange tukiwa na hiyo mafikira na hiyo msimamo. Akasema yule anaangalia nyuma, that is Luke chapter 9 verse 62. Yoyote ambaye anaangalia nyuma akinifuata, huyo astahili hata kidogo kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo mimi na wewe ni wafuasi wa Kristo. Kanisa Mbeere, sisi wa kwanza, kulikuwa na wengine, na sisi wa mwisho kutakuwa na wengine. Wakati tuko na wakati niko na huko, fuata mwenye kujua mahali tunaenda, na si mwingine ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anafuata namna gani? Na kupokea neno hilo unasoma, hilo ulisikia, ile mbegu ilipandwa ndani yako na mamia na papama na wahubiri, hiyo mbegu ukishika sawasawa, ushike barabara ile Yesu anakufuata, kweli utamalizia vizuri. Lakini sisi ni binadamu, na binadamu ako na changamoto zake. Changamoto zile zilianza pale kwa shamba la Eden. Paulo alikuwa anasema mimi nataka kufanya vizuri, lakini naona nafanya mbaya. Nataka kuongea vizuri, mwisho naongea mabaya, kwa sababu ndani yako iko dhambi. Dhambi is a nature. Ile matendo naitanga dhambi, hiyo tu ni product kidogo ama expressions, lakini by nature human being is sinful. Lakini Roho wa Mungu ndiye anateremsha yule mbaya, tunaanza kuwa wazuri. Lakini tutakuwa wazuri tukitazama mbele na kutazama yale ambayo inaleta faida katika maisha ya kiroho na maisha ambayo tunaishi katika ulimwengu. Ndipo pia tumeona Paulo akisema kuna vizuizi mingi za kukosa sisi kuangalia mbele. Vizuizi zingine ni shinda. Shinda zile kanisa ilikuwa inapata wakati ule wa Korintho, kulikuwa na sufferings, kulikuwa na persecutions, walikuwa wanasemwa mbaya na wengine, walikuwa wengine wanateswa, wengine walikuwa wanapitia mambo mazito. Wakaambia na Paulo, hizi vitu zinazuia sisi tusione mambo ya mbele. Na hizo vitu tunapitia changamoto ni vitu tu ya muda kidogo. Muda ule mrefu ni ule tutafurahia na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ikaweka Paulo hata moyo sana, hata akiteswa, hata akipigwa, hata akiwekwa jela, hata akizuiwa asifanye hii na hii, yeye alikuwa na tumaini ati niko na mwisho, maisha yangu ile mingi nitaishi kwa uzima wa milele, nitaishi enjoying the glory of the Lord. Kwa hivyo mimi na wewe tunaishi wakati kuna changamoto pia, changamoto nyumbani, changamoto kwa kijiji, changamoto ya economy. Tukiwa wachungaji tumepitia changamoto mingi. Mtu anangojea mshahara hakuna, anangojea hiki hakuna, pressure iko mingi, changamoto ni mingi, lakini hiyo changamoto unapitia ni ya muda tu. Mungu amepanga mambo mengine huko mbele, mambo ambayo utaifurahia.
Ambayo itafanya ile ulipitia uone hata ni kidogo kuliko ile baraka Mungu ametenga juu yako. Kwa hivyo mwito ule tunaitwa mimi na wewe siku ya leo ni kujua Mungu anatujali. Mungu ana picha kubwa sana ya Mbeere Diocese. Mungu ako na picha ya ile kanisa iko pale kwa kijiji. Mungu ana picha yangu na yako, na kuna vipawa amekupatia, ile anataka tu mumwangalie, ile anataka tu upokee Roho wake Mtakatifu. Mahali unasimama isiwe ni mahali ya kukurudisha nyuma. Usiwe mtu wa kuangalia pande na pande, nyuma nyuma, angalia direction ambayo inafuta network ya baraka. Na kwa hivyo tumekuja hapa siku ya leo tupate maono mamoja. Njia ya kuona inaweza kuwa tofauti. Vile naona pengine sio vile wewe unaona. Vile unaona sio vile mimi naona. Vile kanisa inaona sio vile wengine wanaona. Lakini leo ni kushika maono moja, wewe unaona nini, mimi naona nini. Hiyo maono tunashikilia ili mwaka ujao wa 2023 na miaka ingine, yale tumeona na yale tutaendelea kuona iweze kujenga kanisa la Bwana, ijenge familia zetu, ijenge community zetu na ijenge diocese ya Mbeere.
Kwa majina anaitwa Lily kutoka parokia ya Ngenge Parish, kanisa ni la Kandogo ACK. Mkutano wa leo umekuwa mzuri, at least kama kanisa naona tunaendelea mbele vizuri katika mambo ya kujipanga with investment. At least hatutakuwa na mambo ya mafika hawajalipwa in future, so there is hope in future and we are so happy about that. Also tumefungua the YouTube channel, so hata wale ambao ni washirika wa kanisa letu ambao wako mbali, they can watch the services through the YouTube channels and it is a good improvement. We are so happy. Kanisa tutasema tunaendelea vizuri and we are hoping for next year. Tumeambiwa ya kwamba mambo ya kiroho tutayaangalilia sana. We shall have even missioners and we are so happy about that.
Kwa majina naitwa Edith, Pastor Edith kutoka parokia ya Ngenge, St. Paul's Kandogo Church. Yenye imenifurahisha leo kwa hii mkutano ya leo ni kujua tumepata uhusiano wa hii diocese ya Mbeere na kule kwa nini kwa huko Zanzibar. Tuko na urafiki huko, kwa hivyo tunaona tunashirikiana mambo mazuri na tutakuwa tuko mbele sana kwa hiyo urafiki.
Leo tumesoma mambo mingi sana, na vile nimeona na nimesikia watu wameelewa na mambo ya shares, na tutaendelea kununua shares, na tumesoma na kutoka mwaka wa 2023 kazi itakuwa nzuri kabisa, kwa vile watu wameerevuka. Mbeleni watu walikuwa nafikiria wakilipa shares hazitakuwa za kanisa, zitakuwa za either bishop, either wa diocese. Lakini leo watu wamesoma vizuri na wamejua mambo mengi sana kulingana na mimi vile nimeona na vile nimesikia. Hai, mambo itachange, mambo itabadilika kwa diocese yetu, na mwaka wa 2023 tutajenga hata kutoa pesa mingi. Parokia zetu zitaongeza pesa na ikiwezekana hiyo mambo tumesoma tunataka ifanywe hata kwa mashinani, kwa makanisa yetu, ili watu wajue mambo mengi.
Kwa majina naitwa Reverend Benson Kiamati. Mimi ni mchungaji katika Dayosisi ya Mbeere. Mkutano wa leo umekuwa wa umuhimu sana, na leo tumekusanyika hapa katika Dayosisi ya Mbeere kuzungumzia mambo ambayo tutakayofanya yale yatatuwezesha kuweka dayosisi yetu mahali pazuri, na tumeongea mambo mengi sana na ya muhimu, na ya kwanza ni vile tunaweza kuinvest ili maisha ya baadaye dayosisi yetu na huduma ya Mungu iweze kuendelea na mbele, kwa sababu kuna wakati hatutakuwa na kutakuwa na watu. Ni vizuri tujipange vizuri ili hao watu wataweza kufurahia hayo matunda. Pia tumeongea mambo ya vile tutaeneza Injili, kwa sababu nayo Injili ni ya muhimu sana, watu wapate kumjua Mungu, ndiposa waweze kukaa vizuri. Kuna mambo pia tumeongea mambo ya kukaa vizuri katika boma zetu, katika familia, kwa sababu nayo Injili inaanzia nyumbani.
So ni ombi langu ya kwamba tufikapo mwaka wa 2023 tutaweza kujipanga vizuri, tueneze injili na tuweze kuweka investment, ndiposa tuweze kupata pesa ya kueneza injili, kwa sababu nayo injili haiwezi kaendelea mbele kama hakuna pesa. Otherwise, siku ya leo imekuwa ya furaha sana na itakuwa kumbukumbu ya kukumbuka ya kwamba tumekumbushwa kuna ile nyumba tunajenga kule Embu Town, na pia kuna mjengo ingine iko na huku Karura ambayo ni shamba limemilikiwa na kanisa letu la Anglican, na mambo mengi sana yenye tutakayofanya, na ni ombi letu ya kwamba Mungu atatusaidia.
Kwa majina naitwa Lay Minister Jacqueline Wangari Njuki kutoka Karangare, Archdeaconry, Parokia ya Karangare. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo Baba Askofu alikuwa ametualika mkutano wa viongozi wa kanisa ambao umekuwa na manufaa mengi sana. Huu mkutano wa leo tumefunzwa mengi, hasa kuhusu jinsi ambavyo kanisa letu linavyopaswa kuwa, kutoka kwa askofu kuteremka kwa archdeacon, kwa area dean, kwa mchungaji na lay minister, halafu wanakamati. Twashukuru Mungu kwa sababu hizo hatua zote atatuwezesha kuzielewa na kuzivuka vizuri. Jambo la maana sana ni kuwa nia ya leo ilikuwa kufunzwa kuhusu investment, na ninaona mwaka wa 2023 tukianza na tukiingia na wazo la investment, tutaweza kuwa tunafanya kanisa letu kukua, hasa kuongeza Wakristo, kuendeleza mijengo, kuendeleza hata kujua jinsi ambavyo tunavyoweza kuwa na kujitegemea kwa siku za usoni, Mungu akitujalia. Tuwaombea askofu wetu baraka na neema ya Mungu ikamtosha anapotuongoza. Pia wachungaji wetu ambao ni wa manufaa na maana sana.
Naitwa Purity wa Lucas kutoka kanisa la Karangare. Leo tulikuwa tumeitwa kama viongozi pamoja na wachungaji wanaotuhudumia. Tunataka kushukuru kwa kuwa siku imekuwa nzuri, siku yenye baraka. Tumefunzwa mambo mengi kama viongozi, mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia. Pia tumefunzwa ni vyema tuweze kushikilia viongozi waliowekwa na kanisa letu, wakifanya kazi tuwashikilie ili waweze kufanya hii kazi ya Mungu. Huduma itoke rohoni, tuweze kufanya mambo yote na tuchukulie haya ni majukumu yetu. Wazo la Bishop wetu ni wazo nzuri. We have a lot of investment with us. Lazima tuhakikishe kuwa tumetoa yale ambayo tunapaswa kutoa kama matoleo kanisani, tuhakikishe huduma hii inaendelea. Mengi tumeyafanya tayari, lakini tunatarajia kufikia mwaka ujao na mwaka unaofuata huu mwingine, tutakuwa tumefanya mambo mengi, tutakuwa tumeenda kiwango cha juu zaidi. Tungependa kuinuka kama Diocese ya Mbeere.
Siku ya leo tulikuwa tumeitwa na askofu wetu hapa kwa diocese ili tukaweze kuzungumza juu ya diocese yetu na vile tutaiendeleza mwaka ujao. Pale tulikuwa tumeongea mambo mengi sana. Kwanza kwanza tumeambiwa tukienda katika parokia zetu tukaweze kuwa na ile program ya kufanya mambo, na pia tuwe tunawajulisha Wakristo wetu vile wanapaswa kuwa wakiendeleza kanisa zetu, na pia tukaambiwa Wakristo wapende wachungaji wao na pia wapende askofu wetu ili tukaweze kuwa ni watu wanashirikiana pamoja. Na tumeambiwa pia njia ile mzuri ya watu kuwa wamekaa katika dayosisi yetu ya Mbeere ni watu tu wawe kikundi kimoja ambayo wako na ile ushirikiano mzuri na mwema na upendo katika wa mtu mmoja na yule mwingine. Niseme nashukuru sana kwa siku hii ya leo, kwa maana tumepata mambo mengi sana kutokana na askofu wetu. Ametuambia ya kwamba kwa vile tulikuwa tumeenda kule Tanzania, alafu akawaelezea Wakristo wote wale walikuwa wamekusanyika leo, kikundi hicho akakieleza ya kwamba tulifurahia sana pale Tanzania, na pia tulifanya urafiki mwingi pale Tanzania. Watu wamejulishwa hayo yote, na sasa sisi sote tunafurahia na tunashukuru sana Mungu kwa kuwa na askofu wetu. Twampenda na twampenda kabisa. Asante.
Mimi naitwa Samuel Njeru Nyaga, mimi ndiye Vice Chairman wa Synod ya Diocese ya Mbeere. Hasa leo tulikuwa tunaongea na viongozi wa makanisa yetu zaidi ya 185, tukiwaelezea vile mwaka ulianza, vile tumechukua hatua, na hasa tukiangalia mbele kulingana vile askofu wetu alituhubiria, mwaka ujao ni kuangalia mbele. Kwa hivyo tulikuwa tumekuja kujipanga vile tutaangalia mbele, na hasa mambo ambayo tunachukulia kwa uzito ni kuona ya kwamba mwaka ujao tumemaliza nyumba ambayo inajengwa na ushirika wa makanisa kule Embu, na pia kununua ploti ingine huko Embu. Kuna shamba na shule iko huko Karura katika parish ya Mutuobare. Pia tuone tumeishikilia vizuri na imesimama, na hasa kujulisha Wakristo viongozi vile ratiba za kanisa zinawekwa, ndio kanisa yote iwe inajua mali ile wako nayo, na hasa tumetilia mkazo watu waende huko wafanye value, waone value ya ile kichaka wana occupy kama kanisa, ile mali wako nayo, ile manyumba wako nayo, ndio tukinja nusu ya mwaka ujao takuwa tukijua ile utajiri uaskofu wetu wa Mbeere uko nayo ni kiasi gani. Sasa tunawashukuru sababu wamepata hiyo, wamefurahia, na tukawatakia mwaka Christmas na mwaka mpya mzuri, na tunaona Mungu akiwa mbele mambo mengi itatendeka katika diocese yetu tukiongozwa na askofu wetu ambaye ako na maono ya kuangalia mbele.
Mimi naitwa Mchungaji Kasisi Stanley Muriithi Nyaga katika parokia ya Karambare, askofu wa Mbeere, na kwa neema ya Mungu mimi ni daktari wa mafikiria, mambo ya mawazo. Leo nimejifunza mambo mingi, lakini hasa kwanza ni kushukuru Papa Askofu ambaye alikuwa ametuita sisi sote wanakamati wa kila kanisa na wachungaji wote. Kwanza tunaona Papa Askofu wetu Dr. Moses Mashamba anatupenda sana kwa sababu ametuita kikao ambao tumeongea mambo mingi.